Na barabara zote zinazoelekea katika ikulu ya Nairobi zilisalia kufungwa leo huku usalama ukiimarishwa kufuatia vitisho vya waandamanaji vya kuvamia ikulu ambayo ni makazi rasmi ya rais. Polisi waliweka vizuizi katika viingilio vyote vya ikulu na kuelekeza magari kutumia barabara nyinginezo.
Alfajiri na mapema, polisi waliweka vizuizi kwenye barabara zinazoelekea ikulu ya Nairobi kama mojawapo ya hatua za kiusalama za kuwazuia waandamanaji kufikia ikulu. Barabara ya Processional Way ambayo kwa kawaida hutumiwa na rais anapotoka ikulu kwa shughuli za kikazi ilikuwa na vizuizi katika makutano ya barabara ya Nyerere na hoteli ya Serena. Barabara hiyo ambayo kwa kawaida huwa yenye shughuli nyingi siku za kazi ilikuwa imefungwa kutoka barabara ya Kenyatta, maafisa wa polisi waliovalia magwanda wakishika doria. Katika barabara inayoelekea Mamlaka Chapel ambayo pia hutumiwa kuelekea ikulu, polisi waliweka kizuizi kingine. Barabara ya AIC Milimani ambayo pia inaweza kutumika kuingia ikulu kupitia lango kuu linalotumiwa na rais na wageni mashuhuri pia lilifungwa kwenye makutano na barabara ya Kenyatta. Barabara ya Kilimani inayoelekea lango D la ikulu pia lilifungwa na polisi eneo la Quivas Kilimani. Aidha, kulikuwa na kizuizi kingine katika sehemu ya kutokea barabara ya Dennis Pritt kuelekea kituo cha biashara cha Yaya, huku magari yakielekezwa kwingine. Kizuizi kingine kilikuwa katika barabara ya Arboretum kuelekea mtaa wa Kileleshwa ambako polisi waliyazuia magari kutumia barabara hiyo. Waandamanaji walizuiliwa kukaribia eneo la ikulu na badala yake kuamua kukabiliana na polisi nyanda za chini za jiji. John Jacob Kuria, Darubini.